Wana mamlaka, jamii inapoona kwamba wameshindwa kutekeleza ama kusimamia nafasi yao vizuri pasavyo kwa wananchi. Tumeshuhudia mahala kwingi tu, hata Kenya IGP mara baada ya kelele nyingi sana kutoka kwa wananchi na wanasiasa alijiuzulu na kutoka kwenye nafasi yake. Ukija huku Tanzania tumeona mambo yalienda vile yamekwenda, na kelele zimekuwa ni nyingi ya kushinikiza viongozi hao ambao ilionekana kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kuwajibika ipasavyo kwenye nafasi yao. Lakini hili swala la kiongozi kujiwajibisha tu mwenyewe kwamba anaona kwamba hapa nimeshindwa kutekeleza, akajiengua ili mtu mwingine mwenye uwezo akafanya. Ugumu huu unatoka wapi?
Ndugu yangu, nikuhakikishie kitu kimoja. Ukitarajia uone kiongozi anajiuzuru hii taifa hii, ni sasa nakutaka kwenda mbinguni kwa miguu. Kwa nini nakwambia hivyo? Wenzetu wanajiuzuru kwa sababu kwanza zile mechanism zao zinatisha. Katiba inatisha
ya nchi zao.
Yeah, inatoa ulinzi na power kwa watu, wananchi, umma. Inatoa power kwa institution. Check and balance iko in a rational, in equitable way. Yani kuna check and balance iliyoshiba. Ndio maana uwezo ukamuona jaji mkuu wa Kenya sijui yuko hapa, sijui rais anaapisha wanafungua hapa. Kwa hiyo utakuta kuna mazingira waliojiwekea ambao wamejitafuta na kujipata. Wakati wenzetu Kenya wakipambana kujipata, wapate makatiba, wapate utawala wa sheria, sisi baba zetu bado walikuwa busy na Simba na Yanga na ngoma. Ndio maana unaona wabunge wetu mpaka leo ni mechi John Cup, Mwabukusi Cup, ile ile baba Simba na Yanga. Amejitahidi kidogo ngoma na unyago, vibao kata. Watu wako na vibao kata huko, ngoma unyago. Tuko busy na vile vitu. Hakuna mtu. Haya mambo unayoyaona watu kuwajibika ni kwa sababu mtu kujua nikibaki hapa kuna impeachment inafuata, na ile impeachment inaweza ikaleta consequences ambazo zikanipeleka jela. Kwa hiyo bora niwajibike.
Niwajibike.
Haya, niambie, kwa katiba hii utawajibisha nani? Hii katiba ni nzuri, inajitosheleza. Mimi nataka kusema ina loophole, sema ina loophole ambazo ni technical na zina devastating consequences wakati unapotaka kutake hatua za kufanya nini, za uwajibikaji. Kwa hiyo Kenya, nasikia watu wanasema vijana wa Kenya ni wakakamavu, baba zao mzee walikufa kupata ile katiba. Wale watoto sio wakakamavu, ni walaini, sio kama Watanzania, lakini they have a boat to sail. Huyu wa Tanzania hana boti, unamwambia kaogelee na miguu na hajawahi kufika baharini, ataogeleaje? Weka miundombinu bora ambao ni mahakama huru, bunge huru, serikali huru. Weka mechanism ya kuwajibisha mamlaka ya viongozi. Ndio maana uone Kenya wanawajibishana, wanasimamiana, check and balance is there. Rais anamwambia bunge hivi na bunge linamwambia rais hivi. Hapa tumeshuhudia spika ametimuliwa bungeni, kapotelea huko, hakuna hata mtu aliyeuliza. Yani spika muhimili kwa kutoa tu maoni ambayo ni mazuri tu, hatujamuona, na kila mtu alichukua kawaida, kwa sababu mtu alikuwa anafikiri mimi namchukia Ndugai. Kwa hiyo badala ya kuangalia katiba na kuangalia sheria akawa anafurahia yale mambo yanayotokea. Kwa hiyo usitarajie kupata uwajibikaji kwenye sehemu ambazo sheria hazitoi fursa ya vyombo vya usimamizi kuimpeach wale wenye mamlaka.
Kwa nini viongozi wasiwajibike?
Kuwajibika ni tabia, na watu wataweza kuwajibika pale kunapokuwa na misingi iliyojiwekea. Kwa mfano, wakati tuna misingi ya Azimio la Arusha iliyoikiamini katika utu, kwa sababu Azimio la Arusha msingi wake mkubwa ulikuwa katika utu. Ndio maana kila mtu ulikuwa ukiona kiongozi amekosea, mimi nikambona, mwingine anaona aibu, anakimbia nchi. Mimi ni Mwinyi, nimekosea hapa, nimekosea, najiuzuru. Mimi nifanye, nimefanya nini, nakosea. Tulikuwa hata kina Wasira amesema sisi na wenzake walimshtaki akiwa mkuu kwa kukiuka nani, mahakama ilifanya kazi yake. Kwa hiyo mimi ninachodhani kuna mfumo, unajua toka tupoacha, achana na mambo ya Azimio ya Arusha, achana na ule maadili sasa, kwa sababu Azimio la Arusha lilikuwa linaleta kitu kama ni maadili hivi kwenye uongozi. Sasa hatuna benchmark nzuri, tuna tume ya maadili ambayo, lakini ukiangalia ile sheria yake ni very loose, yani ni sheria haiko watertight kwa namna ilivyo. Ndio maana unaona kuna kesi zilifunguliwaga kule mpaka leo labda hatusikii, hatujajua nini kiliendelea. Kwa hiyo tunachojaribu kukiona kwa Tanzania, narudia tena, ukosefu wa mifumo ya uwajibikaji au uwajibishanaji ndio inayopelekea kuondoka kwa desturi ya kuwajibika.
Kwa sababu mtu anajua niko hapa at the pleasure ya Mwabukusi, anayeweza kuniwajibisha ni Mwabukusi tu. Kwa hiyo ninachotakiwa ili niwe safe, nimwambie Mwabukusi you are so handsome, we ni mweupe, we ni mzuri, wakati obvious Mwabukusi is ugly, is black, is not photogenic, is not whatever, lakini you have to praise me so to make your living. Kwa hiyo nafasi kama ile inaondoa mfumo wa kitaasisi na inaleta mfumo wa sasa tunaita uchawa, ambao watu wanaofikiri kwamba ili ni sustain hapa labda niwe hivi. Kwa hiyo tatizo kubwa ni mfumo wa kisheria.
Tunakubaliana na hilo kwamba tatizo kubwa ni mfumo wa kisheria, na ndio maana kumekuwa na vuguvugu la kudai katiba mpya. Na katiba mpya, watu wengi ambao wamekuwa wakiendesha hilo vuguvugu ni watu ambao hawako kwenye mamlaka. Tukipata katiba mpya ambayo inawajibisha viongozi, inaweka checks and balance kama ulivyosema, watu wataweza kuwajibika. Ili upate hiyo katiba unahitaji vuguvugu la wananchi kudai katiba ambayo itawafanya viongozi wawajibike, kwa sababu kwa sasa viongozi, hii katiba ni kama vile inawafanya walale usingizi. Lakini tukipata katiba hiyo ambayo itafanya viongozi wawe accountable, wataweza kubadilika. Je, wananchi wenyewe hao sasa ambao wanapaswa kushinikiza ipatikane katiba ambayo itawafanya viongozi wawajibike, ndio wananchi ambao tunaambiwa ni waoga, hawawezi kutoka kudai haki zao. Tutafikaje huko kwenye katiba ya kuwajibisha viongozi?
Ndugu John, kwanza nirekebishe sehemu kidogo. Swala la uwajibikaji ni la kimaadili, ethos, ethics. Hata tukiwa Biblia ni mbaya nzuri, hatuna wazinzi kanisani, hatuna watu wanaibia sadaka waumini,
Nzuri. Wapi? Wapi?
hatuna watu wanasema uongo. Qurani ni nzuri ni mbaya?
Ni nzuri.
Hatuna waasherati misikitini, hatuna wezi. Tatizo sio uzuri wa katiba, ethos, yaani ile misingi. Tukijijengea ile misingi, hata bila kuwa na hii katiba, hata kwa hii katiba tu. Nyerere aliongoza kwa katiba gani?
Hiyo.
Sokoine katiba gani?
The same.
Mwinyi katiba gani?
Hiyo.
Salim katiba gani? Warioba katiba gani? Ukimwona Warioba leo, do you doubt his credibility? Unaweza kumdoubt Warioba uadilifu wake? Kwani hakushika nafasi ya waziri mkuu? Ethos, ethics. Yaani tunachotaka katika taifa tuwe na ethics, kwa sababu hao hawezi, sio wanakuja makanisani kutoa harambee, hawamwapi viti vya mbele wakifika kanisani. Umewahi kuona kanisa limefukuza mtu anayetumiwa kwa rushwa, likafukuza kwamba usitoe hata sadaka, kwa sababu Biblia inaeleza kabisa usilete kitu kilemavu kanisani. Umewahi kuona kanisa linafukuza mla rushwa? Lakini mzinzi, mlevi, mzee ndo anaonewa. Mzinzi, mlevi ndo hao kila siku wanafukuzwa, umetenga kanisani.
Lakini Mwabukusi, hatupaswi kuacha kufuata katiba, tunazungumzia maadili.
Ya, sasa tukianza kwenye maadili sasa, tukishakuwa na maadili mema, hata tukiwa na katiba nzuri, tutakuwa na uhakika wa kuwajibishana, kwa sababu sasa kila mtu ataipokea hii, sio kwa sababu ni katiba, lakini kwa sababu ni maisha anayoyaishi, ni uzalendo anaouishi.
Ndio maana kukawa na sheria.
Ukimtuma mtu kajadili mkataba huu wa taifa lako, kwanza hata asubuhi akiamka anaweza akalia, yaani wakati anasoma tu anaomba Mungu analia, yaani mzigo, kwa sababu you will just think not only for today but for tomorrow and day after tomorrow. Lakini ukipeleka mtu si umeweka masharti magumu without ethics, litakuibia tu. Atakuja atasaini mikataba ya ajabu, na akija kule mtaani tutampongeza kwamba mtoto wa fulani ni mjanja ametajirika, sio mtoto wa fulani mzembe ana cheo lakini hajatajirika. Lakini yule tajirika mwizi tunayemzomea mwadilifu.